Kwa majina ni Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi mtu mwenye natambua kisiasa hii Kenya ni watu wawili. Natambua Ruto na natambua Raila. Na mimi najua mimi venye niko hapa, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Kwa hivyo hao ndio watu wawili naweza sifu. Hao wengine hata ukitusi mbele yangu sitakupiga. Lakini hao wanaume wawili ukipiga, ukitusi lazima uniweke chini. Point number one. Oh, mimi ni Mjaluo. Na mimi mahali nimelelewa, Mr. Speaker, niliambiwa kijana yangu akipata msichana, tuseme kijana yangu ni Mjaluo, napate Mluya anataka kuoa, mimi nitachungulia huyo msichana nimwambie kijana yangu, huyu msichana anataka kuoa, mimi naona tabia yake ni mbaya. Lakini akimuoa kimaksudi aniambie, baba, wewe unitakii mazuri, mimi huyu ndo naoa. Mimi sitapingana na kijana yangu juu ni choice yake, nitamwambia oa huyo. Lakini akizaa na yeye watoto wawili, amalize na yeye miaka 2-5, alafu akuja aniambie, sasa dadi, mimi huyu msichana nimeona amenichokesha, sasa nataka nimfukuze. Nitamwambia kijana yangu, nilikuambia mapema before uzalishe huyu kijana, huyu msichana. Kwa hivyo saa hii zoea huyo bibi yako. Kikuyu wazoee mwenye waliwekwa serikali. Mimi niko na furaha sana mimi kama Mjaluo, na mimi nashangaa.
Kabisa.
Umejua Wajaluo wenzangu, kuna baadhi ya Wajaluo wanakaa kama chokora. Umejua Mr. Speaker, chokora ni mtu ambaye anajua kukula chakula ya dustbin. Ukichukua chokora upeleke kwa nyumba Westland na umpe pizza na nini, huyo chokora hatamaliza wiki, atakufa. Kwa sababu umepelekwa environment yenye hawezani nayo. Sisi Wajaluo tumekuwa nje ya serikali miaka mingi sana. Sasa hii tumepewa maini ya serikali, bado unaona wengine wanatoroka wakina songa songa wako nje. Au sasa ndio tunasema hiyo ile group. Mimi sasa ile kitu yenye Ruto amenifanyia, huyu Ruto ndio mwenye nilipiga na mawe nikamvalia sufuria. My friend, sasa huyu Ruto mwenye sikumpigia kura, mimi ndio nimewekwa sahi. Pesa yote ya gandamia mimi ndio nahesabu. Stima yote ya hii Kenya mimi ndio nazima stima na Ugenya hivi nazima. Fuliza yote yenye hao Wakenya wamechukua, mimi ndio naokota hiyo fuliza. Mimi kitu yenye Ruto amenifanyia, my friend, lazima kwa hii dunia ukuwe patient. Hata Mungu unaomba na unangoja, bado unaenda tu mjengo unangoja jibu. Hii ya Wakenya yenye wanaomba Ruto leo wanataka Ruto jibu kesho. Kwani Ruto ni Mungu? Zoea huyo Ruto. Na kitu kingine, Mr. Speaker, naona hii Kenya wanatuambia ati hii Kenya round 2027 ati wenye wata influence mahali election inaenda ni hii kabila inaitwa Gen Z. Mr. Speaker, nataka kuwa disagree na hiyo kitu. Hao wenye wamesimama hapa hao ni wazazi. Msiruhusu kupea vijana nafasi. Msijaribu kupea vijana nafasi ya kurule Kenya. Hawa vijana kuna venye wanaweza rule wazee wakiwa hapa Kenya. Hawa vijana hata ukiangalia mavazi yao unapata kijana amevaa longi inafika hapa. Sasa mnataka tukuwe na president anavaa longi hapa?
Gachagua ndani.
Mnataka tuvae longi inafika hapa? Kama Gachagua ndio kiongozi wao.
Koti.
Na nini longi anafunga hapa. Koti inakaa kama Pepe Kalle. Alafu umejua Gachagua akiwa mbele yako unaweza fikiria ni Mbuta Lukanzu anatembea. Alafu tunaambiwa ati huo ndiye kuwa president. My friend, nataka niwaambie hii kabila ambayo inaitwa Gen Z, mkuwe nao chonjo. Hao watu si watu wazuri. Hata ukiangalia vitu zenye wanafanya Gen Z hawa, alafu ndio mnataka mruhusu wakuwe president. Hadi Gen Z katia msichana katai, anaenda kutoa nyimbo, ashatoa nyimbo. Hata unakataa kuwa demi yangu, naenda kuwa robo. Hao ndio mnataka kuwa president. Hao ndio unataka kuwa president. Mtu mwenye kijana mwenye akitongoza msichana, msichana akikataa anaenda kumtusi. Ati unaringa, una nini? Sura mbaya hata kuliko mbuzi. Hao ndio mnataka kuwa kitu. Alafu unapata vimbo zenye wanaimba. Ati sasa Deputy President sasa anaenda kutoa nyimbo ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Prrrr. Ati sasa hao ndio sasa Wakenya wanasema ati Gen Z watatuonyesha. My friend, nataka niwaambie, na hii kizungu kubwa yenye mnapiga hapa, hii kizungu Jose Camargo anajua control. Hii kizungu yote hii Jose Camargo ata control. Mimi nataka niwaambie, bora tu William Samoei Ruto asha make sure mtu wa kumtangaza yuko, ndugu ya Ole Nyangapuo. Hii ingine, hiyo ingine mimi nilishagundua 2020, 2022 ilituchanua vizuri sana. Umejua si Wajaluo tumelia mpaka siku hizi machozi yetu imekufa kwa tumbo. Mimi nilishagundua hii Kenya kwa IEBC mtu important ni chairman peke yake, au watu wengine. Na ndio Ruto leo raundi amefanya vizuri sana. Kama mnataka kujua Ruto anatangazwa, Mr. Speaker, Kikuyu ni mmoja kwa IEBC na yeye ndiye kumwisho kabisa. Yeye anaangalia wageni wenye wanakuja siku yenye Ruto anaye kutangaza. Ala, mtu anasema ati Ruto hatashinda, ati Gachagua atashinda. Gachagua atashinda na mtu mwenye anafaa kutangaza Gachagua amewekwa kwa kupanga viti. Mimi nataka niwaambie my friend wa Kenya, nyinyi wote venye nawaona hapa mko na watoto wenye wataki Ruto ni hao kabila iko hapa juu. Hii kabila inaitwa Kikuyu. Hii kabila ndiyo ambayo ilipigia Ruto kura, na hii kabila saa hii ukitaka kujua Wakikuyu wanajipenda, hata Waluya wana Wajaluo wenye wanajifanya wanapenda Wakikuyu. Nataka niwaambie weakness ya Wakikuyu. Hao Wakikuyu hapa Mount Kenya wanajiita Gema. Gema iko na kabila tatu. Meru iko hapo, Embu iko hapo na Kikuyu. Wakikuyu wamekuwa wakiongoza hiyo mlima hiyo miaka yote. Wameru wamekuwa wakinyamaza, Waembu wamenyamaza. Saa hii Mkikuyu ametolewa kwa hiyo kiti ya deputy, Gachagua akatolewa, Kindiki akaingizwa. Si Kindiki pia bado ni Mount Kenya? Si ni Gema? Mbona Wakikuyu wanasema wataki Ruto na kijana yao ndiye ako hapo? Kwa sababu Mkikuyu yuko hapo. Sasa kama Kikuyu hataki Mmeru mwenzake, wewe Mjaluo utatakwa? Wewe utatakwa? Umejua Kiswahili ya Mjaluo, ukisikia tu Jaluo anaongea, hata venye wanaongeanga hapa, ukisikia tu Jaluo anaongea, hata accent yake inakwambia tu huyu ni Mjaluo kwa umbali. Kama Kikuyu hataki Mmeru, Jaluo atapenda Mluya. Alafu sasa kuna vijana wawili hapa Western wanadanganya vijana ati sasa wawachana na ODM yenye imekuwa ikiwaongoza miaka yote, ati waingie kwa chama ingine sijui inaitwa masikio, ati sijui sikiza, sijui ground, sijui nini. Sisi tunataka kusema hivi, mimi ndio ground, na ile kitu ya Raila angefaa kusema leo hajasema, amenipigia simu nikuje niseme. Kenya ni ODM zone, na ndio kwa maana Kenya ni ODM zone. Hata Mount Kenya round hii tunaenda kusimamisha mtu wa ODM, na asipopita maandamano yenu fika Githurai 45 kurudi nyuma, tutasimamisha tu mtu kwa kina Rigathi Gachagua, anaitwa nani hiyo kaunti inaitwa aje? Constituency yake Mathira. Tutasimamisha mtu wa ODM Jaluo, wakikosa kupigia kura maandamano ifike Githurai 45, si hapo tutakuwa tumewaingiza Nairobi ya kutosha? Si mtakuwa mmetosheka? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto ni unstoppable. William Samoei Ruto kuanzia nasari mpaka mahali amefika hajawahi lose. Kwa hivyo wewe ndio utalose Ruto mara ya kwanza, na mimi kama Mjaluo sijawahi piga kura ya kupita. This is my first round, na Ruto amenipea tu kazi rahisi, ati mimi nipige tu kura na nisimame na mawe kwa mfuko, kitu kidogo, kitu kidogo hivyo. Na raundi ameniambia nisikimbie kwa barabara, mimi nikuwe business community, niangalie mwenye anakuja maandamano, na saa hii napiga na polisi anashika. Hiyo ni kazi ngumu. Nimewawacha na hiyo. Oh, matangazo hii sasa si ya media.